Passport umekatiwa na Yanga, unakwenda nchi yote sasa hivi kwa sababu ya Yanga. Sasa mzee Mashuka, tarehe 30 leo mwezi wa 12, kwa maana tunamaliza mwaka hapo kesho, kwa maana tumebakisha masaa machache au siku moja kumaliza huu mwaka kuelekea mwaka 2024 hapo mwakani, ambapo kama Mungu akitukarimu kuingia huo mwaka. Umeachiwa alama gani na Yanga huu mwaka wote kuanzia Januari mpaka sasa hivi Disemba 30? Alama gani imekuachia Yanga?
Aise, lazima nifurahi kwa sababu katika watu ambao wamenembeka na Yanga mimi namba moja, kwa sababu ukiangalia Da Young Africans Sports Club imenitengenezea maisha ambayo sikutegemea kama nitakuja kuyaishi. Haki ya mamangu mwanamke. Yaani nimetengenezewa maisha ambayo sikutegemea kama nitakuja kuyaishi, kwa sababu ukiangalia mpaka sasa hivi mimi natamba kama mimi ndo Da Young African namba moja kuliko mashabiki wote, kwa sababu ukiangalia mimi hapa Da Young Africa imenitengenezea passport. Wamenitengenezea passport, ni historia ambayo sikutarajia kuwa nayo katika maisha yangu.
Wewe ushazoea kupanda treni tuna magari.
Si bora hata treni. Yani sometimes ujue Sumbawanga nauli 70,000.
Dau, mshahara wa mtu.
Yani nakwambia zaidi ya mshahara wa mtu. Kuna watu wengine wanapokea mpaka 30,000 mshahara. Kwa hiyo sometimes huwa nikikaa hivi namwangalia rafiki yangu gani anatoka Sumbawanga na kuja huku. Kwa akirudi nidandie lift.
Dau.
Lakini kwa sasa hivi kwamba nina uwezo wa kwenda South, nina uwezo wa kwenda wapi, na uwezo wa kwenda sehemu yoyote, na uwezo wa kwenda Marekani.
Ndio.
Isipokuwa kinachomata sasa hivi ni nini? Ni pesa tu, ni mkwanja. Ila kwa sasa hivi passport ninayo.
Passport unayo.
Yanga imenitengenezea maisha. Ikanitoa Dar es Salaam Tanzania, ikanipitisha katika nchi ya Ethiopia, Addis Ababa.
Addis Ababa umefika mzee wa shuka.
Nimefika kwa ajili ya Da Young Africans Sports Club. Nimeenda nimetalii pale dakika kadhaa, masaa kadhaa, nimetalii kama masaa matatu hivi. Nimetoka pale nimetua Johannesburg,
South Africa.
South Africa, Johannesburg. Nimetalii pale Johannesburg kama masaa kadhaa hivi, nikatolewa pale nikapelekwa Rustenburg,
South Africa pia hiyo.
South Africa hiyo. Yani kama ukitoka hapo unaenda wapi ujue? Yani kama unaenda Iringa, yani kama unatoka Dar es Salaam unaenda Iringa. Nimetalii katika mikoa kibao ya kule South. Nimeenda nimewekwa katika hoteli ya nyota 5.
Dau, Serena yao.
Yani nakwambia hivi, sikutegemea kama naweza nikakaa sehemu kama ile. Yani ujue si kwetu mahoteli ya huku asilimia kubwa tumezoea tu kwamba bwana ufunguo umeandikwa namba.
Ndio.
Kocho kocho ukipoteza ufunguo utajijua mwenyewe.
Huko
Lakini sasa kule unakuwa na kadi yako tu. Yaani ukionyesha mlango tu, mlango wenyewe unajifungua wenyewe.
bwana, ukasema hii Yanga hii.
Nikasema hivi Yanga inanitakia nini mimi? Nikapiga hesabu tena, bado Yanga ikanivalisha pamba za kufa mtu.
Dau.
Ikanivalisha pamba za kwenda kutalii nazo huko South.
Ukasema mimi ni nani?
Mimi ni nani katika Yanga na wengine ni wakina nani? Lakini ukiangalia kwamba ni Mwenyezi Mungu ndo amenibariki, akasema Yanga itakufanyia mambo makubwa.
Mwaka 2023.
2023. Nikatoka hapo nikarudi Dar es Salaam tena. Nimetoka South nimeenda kutalii nimerudi. Nimetoka hapo nimeenda kwanza hoteli tulofikia kwanza ndio hoteli ambayo alifikia marefali. Yaani asilimia kubwa ile hoteli inatamba sana na ukiwa wanafikia viongozi wakubwa. Linaitwa Kingsgate Hotel.
Kingsgate.
Kingsgate Hotel iko pale Rustenburg. Yaani ni bonge la hoteli. Yaani I say Yanga nimerudi. Hiyo Yanga hiyo imenipa historia ya kufanya jambo kwa ajili ya kuwapromote wachezaji.
Ndio.
Nimekuja nimempromote Max Nzengeli
Siku ya kuchomekea hii.
siku ya kuchomekea.
Kumbe ulichomekea vibaya mno.
Mimi nilichomekea na nikafanya jambo kubwa sana ambalo lilifanya mpaka mimi nifahamike na dunia nzima. Baada ya pale nilipigiwa simu na mtu mmoja ambao sikutegemea na sijui namba alitoa wapi. Yuko USA, anaitwa Masola.
United States.
USA, maandishi matatu wa Afrika tunaita maandishi matatu.
Matatu, United States of America.
UA. Yani kunapigiwa simu, bwana wewe ndio mzee wa mashuka eh. Bwana yani nimetafuta namba, nimeipata namba kwa sasa ni usiseme mimi naitwa mzee fulani, mimi ni Mkongomani. Lakini mimi ni shabiki wa Yanga kindakindaki. Yani mpaka nimekutafuta, yani ujue kwamba nimekuelewa vibaya sana yani. Nikapigiwa simu na mtu mmoja yuko Dubai. Kwa kweli nilitrend sana kile kipindi. Nimetrend sana. Haitoshi.
Kutrend kawaida yako wewe.
Haitoshi, nimekuja kutoka na Kidei.
Ile ilikuwa kubwa kuliko. Ile dunia ilitikisika.
Dunia ilitikisika. Yaani katika watu walioitikisa dunia, mimi ndo mmoja wapo. Yaani mimi ndo nilitikisa dunia kwa sababu ukiangalia nilisemwa na dunia nzima. Hivi Ally Kamwe anafanya nini mashabiki wake? Nikasema hivi, Yule, nikasema hivi, yule ndo semaji la CAF, semaji la fainali, semaji la medali, semaji la NBC.
Huyu ana familia.
Ushaelewa, kwa sababu msemaji wa NBC Tanzania ni Ally Kamwe peke yake. Hakuna mtu mwingine ambaye anaweza kuliongelea NBC, kombe la NBC zaidi ya Ally Kamwe. Sasa mtu mwingine unamweka ataliongelea lile kombe wakati hajui hata la zake iko vipi. Ushaelewa kwamba nikatoka na ile Kidei nikahiti sana. Kuna baadhi ya mtangazaji mkubwa akaweka shindano, naweza nikamtaja
Challenge hiyo. Mpenja wewe nadhani.
Mpenja, Mpenja TV, Baraka Mpenja, mzee wa Umalila.
Ndio. Kabisa kabisa.
Akasema kwamba naweka challenge, na kweli challenge yangu ikatendi na ikahiti. Kwa baada ya pale sasa nikapata 50,000 yangu na jezi yangu mpya.
Oh.
Nikamwambia, nikasema kwamba bwana Mpenja, nikampigia babu yangu simu pale pale. Babu
Babu anakupa mikoba wewe.
Akasema kwa, nikasema bwana unampa kitu gani huyu Baraka Mpenja mzee wa Umalila? Unampa nini ili aweze kufika juu ya hapa alipo? Akasema mpe simu niongee naye. Babu akaongea na Baraka Mpenja akasema kuanzia sasa hivi utapata baraka nyingi, utapata baraka nyingi na utapata kazi kubwa kuliko sio kawaida.
Kama jina lake.
Yani kutokana na hapo babu akasema mpe simu niongee naye, na akampa simu akaongea naye, akambariki, akambariki. Baada ya siku mbili akasema nimejipata.
Oh, Baraka we.
Baraka baada ya kumfunika shuka langu la Yanga Afrika na kuongea na babu yangu. Baada ya hapo da Young Africans Sports Club ikanipa tena bahati nyingine kwa kuwa na passport, nikafika mpaka Kigali, Rwanda.
Rwanda umefika kwa kuna watoto wazuri kule.
Kuna watoto kule na kwambia mzee baba, yani usipojielewa, usipojitafakari, yani unaweza ukashangaa umeacha hata umesahau safari yako.
Unaweza ukabaki
Unajua ukasema kwamba bwana jamani nakuja niko hapa hapa, kumbe tayari ushafungiwa mlango. Yani kule Rwanda usisubutu kwenda. Yani nakukanya kuanzia sasa hivi usisubutu kwenda Rwanda, utakuja kubaki. Haitoshi, nimerudi Tanzania. Hayo ndo mambo ambao da Young African wamekuja wamenitafutia. Mambo matano hayo Makubwa sana, ambalo la sita ambalo ndo amenitafutia Mashwishwi mwenyewe Bilali 2023.
makubwa sana. Bilali huyo. Ndani ya mwaka 2023. Lipi hilo?
Yani ndo mtu katika safari zangu zote, yani ndo mtu ambao kwamba alinifanyia surprise, sikujua kama kuna mtu atakuja na alipajuaje nyumbani. Kweli kafika nyumbani yule Bilali, alichokifanya pale baada ya mahojiano, baada ya kuja kuangalia katika makava alilolitoa, alitoa kava moja moja hatari sana matata.
Kava bora hilo.
Yani na imani kwamba katika waandishi wote wa Tanzania hakuna atakayetoa cover kama lile. Na imani hata ukilipeleka katika mashindano, yani lile pale lazima liwe best one.
Bwana, huyo ni mzee wa shuka anasema moja ya cover bora ni cover kutokea Mashwishwi TV, ambapo CEO Bilali mwenyewe ndo alisababisha huo mchongo.